Kama Waislamu twafahamu vipi kanuni hii? Na maswali haya yajitokeza wakati kukiwa na mapambano kama leo, mambo yanayoendelea Gaza, mambo yanayoendelea Falastini, jinsi ya Falastini wanavyopigwa, jinsi wanavyouawa. Baadhi yetu huwapita kitu kwenye nafsi zao, mbona iko wapi ile nasri aliyoahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Lakini hii kanuni kama nilivyowaambia ina sharti zake. Moja katika sharti Mwenyezi Mungu atuambia, angalia jumla shartia, in tansurullaha yansur. Sharti ya kwanza ni kumnusuru Mwenyezi Mungu, ndio kanuni ifanye kazi. Mwenyezi Mungu ahitaji msaada, Mwenyezi Mungu ahitaji kunusuriwa? La. In tansuru dina Allah, kwa sababu ushindi atakaokuleta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si ushindi wa mtu wala watu, ni ushindi wa dini yake. Si mimi na wewe tushinde. Kuna tofauti kubwa. Wa ila katika watu walikuwa wastahiki zaidi kusherehekea Fathi Makka na nasri na intisar ni wale walokuwa mwanzo na waloadhibiwa, lakini ulipokuja ushindi wao hawako. Tukue Yasir babake Ammar, mtukue Sumeya mamake Ammar. Hakuna shaka hawa ni watu wasafi, watu wema. Mwenyezi Mungu aliwaambia sabra Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuuawa wazee wake Ammar aliwaambia sabran ala Yasir fa inna maw'idakumul janna, subirini enyi familia ya Yasir, ahadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo ni certificate, haina wasiwasi. Fa inna maw'idakumul janna.
Sahaba shujaa wa Maka.